Ndugu mtazamaji wa Citizen, maafisa wa usalama nchini Kenya wamepata miili ya watu waliozikwa kwenye makaburi ya kina kifupi katika kijiji cha Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi nchini Kenya, eneo linalohusishwa na dhehebu la kidini lililowahi kuhusika na mauaji ya halaiki. Kwa mujibu wa ripoti ya serikali, miili ya watu watano wakiwemo watoto wawili waliopatikana katika kaburi moja ilifukuliwa siku ya tarehe 21 Agosti. Mabaki ya sehemu ya miili 10 pia ilipatikana ikiwa imezagaa juu ya ardhi. Mchunguzi wa miili wa serikali ya Kenya, Daktari Richard Njoroge, amesema kulikuwa na jumla ya mashimo 27 yaliyoshukiwa kuwa makaburi ya siri na kwamba uchunguzi unaendelea. Serikali imewataka ndugu wa watu waliopotea kuwasilisha sampuli za DNA, yaani vinasaba, kwa ajili ya kusaidia kutambua miili hiyo. Mwezi uliopita, yaani mwezi Julai, mahakama ya Malindi iliruhusu idara ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya DCI kuendelea na zoezi la kufukua miili baada ya kupata taarifa kuwa makaburi ya asili yalifichwa kwa makusudi. Katika taarifa yake, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP imesema uchunguzi wa awali unaashiria waathiriwa walipoteza maisha kwa sababu ya kufuata na kueneza itikadi kali za kidini. Zaidi ya watu 10 wanashikiliwa wakichunguzwa kwa tuhuma za mauaji, ugaidi na uhalifu wa kimfumo. Vyombo vya habari vimezungumza na baadhi ya manusura waliokolewa kutoka maeneo ya Shakahola na Kwa Binzaro. Bi Mary Achieng aliyenusurika na kupoteza ndugu zake wawili amesema kuwa tulilazimishwa kufunga kwa siku nyingi, watoto walilia njaa, lakini tulikatazwa kuwapa chakula kwa madai kuwa ni mapenzi ya Mungu. Nilipata nafasi ya kutoroka usiku mmoja, lakini ndugu zangu hawakufanikiwa. Hadi leo sijapata majibu ya walipozikwa. Mzee mmoja wa kijiji Chengo Munga ameeleza hofu ya jamii akisema, kila mara tunapoona mashimo mapya yakifukuliwa tunahisi maumivu mapya. Hii imeacha kovu kubwa katika jamii yetu kwa ujumla. Tunataka serikali ichukue hatua kali ili kitu kama hiki kisitokee tena. Kesi hii inafufua kumbukumbu za mauaji ya Shakahola ambapo zaidi ya miili 430 ya wafuasi wa dhehebu la Good News International Church ilipatikana msituni mnamo mwaka 2023. Uchunguzi ulionyesha wengi walifariki kwa njaa, huku wengine hususan watoto wakidaiwa kupigwa na kunyongwa. Paul Mackenzie, kiongozi wa dhehebu hilo, anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi, mauaji, utekaji nyara na ukatili dhidi ya watoto. Kesi ya mauaji ya dhehebu hili nchini Kenya inaendelea kufichua ukubwa wa janga lililoathiri jamii nzima, janga linalochochewa na itikadi kali za kidini, ulaghai na udhaifu wa udhibiti wa mamlaka. Shakahola kwa sasa na Kwa Binzaro zimegeuka alama za kumbukumbu za huzuni, zikionyesha namna imani inapopotoka inaweza kugeuka silaha ya kuua badala ya kuokoa watu. Changamoto kubwa iliyopo sasa kwa taifa la Kenya si tu kufukua na kutambua miili ya waathiriwa, bali pia kujenga mifumo imara ya kuzuia vuguvugu za kidini zenye misimamo mikali zisichukue tena maisha ya raia wasio na hatia. Familia zinazolia kwa kukosa upendo wao na manusura waliopoteza matumaini zinabaki kuwa kioo cha kilio kwa taifa zima la Kenya. Safari ya kupata haki na majibu bado ni ndefu, lakini matumaini yapo kwamba kupitia hatua thabiti za kisheria, uwajibikaji na mshikamano wa kijamii nchini Kenya unaweza kufungua ukurasa huu wa giza na kuandika upya historia ya matumaini, utu na heshima ya maisha ya mwanadamu. Katika ulimwengu unaobadilika kila dakika, Citizen inakusogezea taarifa zilizo muhimu kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kwa mitazamo ya kina na kwa lugha inayoeleweka. Hii ndiyo sauti ya mabadiliko, hii ndiyo Citizen. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunakukumbusha kuendelea kutoa maoni huku ukifuatilia taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia.